Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tupo hapa kwa ajili ya exclusive interview na BabaLevo. BabaLevo alituahidi kwamba Diamond Platnumz ananunua helicopter.
Yeah.
Amesema Diamond Platnumz ananunua ndege.
Yes.
Yote hayo aliyasema yeye. Na leo hii Diamond Platnumz mwenyewe amethibitisha kwamba tayari ameshanunua helicopter. Kuna mengi tutazungumza na BabaLevo.
Yeah.
Amekuwa shujaa bana, maneno yake yanaonekana kwamba sio chawa kuungaunga.
Kwanza nataka niwaambieni kuanzia sasa hivi mimi sio chawa, mimi ni msemaji wa Diamond Platnumz. Namzungumzia yeye. Kwa ukiambiwa kitu na mimi muamini. Sawa? Niliwaambieni kuhusu helicopter, nilikuwa na uhakika na kile ambacho tunakifanya, tumekaa tumeona Diamond. Mimi na Diamond huwa tunabishana, tunaweka bana, nipe document. Sitaki kuongea vitu vya kubabaisha. Anakuambia receipt hizi hapa na kila kitu. Niliwaambia, sawa? Niliwaambia mpaka zile chain za Diamond zile ni dola milioni 1. Kuna watu wanabisha wanaongea na kila kitu. Tutaleta kila kitu, shahidi wote utaonekana. Helicopter tayari imeshafika na imefika hapa na kwa ajili ya kufanyia check up, lakini pia Diamond amesema kuna vitu anataka viongezwe. Kwa hiyo itaondoka hapa itaenda Nairobi kwa ajili ya kwenda kuongezwa baadhi ya vitu material au sio bana, kuhakikisha inakuwa katika level kubwa.
Okay.
Sifa ya helicopter ya Diamond Platnumz haipo East Africa, hiyo helicopter haipo. Nitakwambia helicopter zote hizi unaziona zinaruka mchana, ikifika usiku zinafumba macho, zinatakiwa zipaki. Unazijua hizi unazoziona zinaruka ruka hapa, ile ya Diamond ambayo amenunua inaruka usiku, inaruka mchana. Umeelewa vizuri? Helicopter zote unazozijua wewe, hizi helicopters unazozijua huwa zikiruka, kama vile helicopter inataka kwenda Tabora, lazima itaruka hapa iende Dodoma, ishuke ijaze mafuta, inaruka tena inaenda labda kituo kinachofuata, mpaka inafika Tabora itakuwa imetua labda mara mbili au mara tatu kuweka mafuta. Ya Diamond ukiwasha imenyanyuka, biashara imekwisha, tutakutana Tabora. Yaka, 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 yaka. Huyo ni Diamond Platnumz.
Umeiona lakini?
Naijua, nimeona dalili zote. Diamond Platnumz hiyo helicopter yake alionunua inapakia watu 8 kwa pamoja, 8. Achana hizo helicopter zingine wanazoshutiaga kina YJ hizi ambazo mkipanda watatu mnabanana jasho nyingi. Hizi helicopter ni watu 8, mnajigaragaza, mnalala, mnaenjoy. Umeelewa vizuri? Ndio hizo ni sifa za helicopter ya Diamond Platnumz, na ina uwezo wa kupambana na weather zote, yani hali ya hewa yoyote. Iwe kwenye barafu inachana mbuga, iwe kwenye mvua inachana mbuga, kwenye joto kali inachana mbuga. Kuna helicopter zingine kukiwa na ukungu inabidi mpaki. Au sio bwana, haiwezi kwenda, inagoma. Hii inachana mbuga. Au sio bwana? Na hii helicopter ya Diamond wanasema ni executive. Sio kama unanielewa vizuri?
Classic fulani.
Classic ya juu. Na angalia Diamond amezidi kuongeza baadhi ya vitu mle, material, ili kuiongezea thamani zaidi. Au sio bwana? Na hii helicopter ya bwana Diamond Platnumz, bwana Nasibu ndugu yangu, kwanza amenifurahisha sana. Shikamoo Diamond, Mungu akujalie, endelea kufungua hivyo mipaka na kila kitu, mambo ni mazito. Hii helicopter ya Diamond Platnumz itakuwepo hapa na itakuwa inapaki nyumbani kwake. Diamond anajenga nyumba ambayo ina sehemu ya kupaki helicopter, ina sehemu ya kuweka gati la kuweka boti la kisasa. Boti la kisasa linakuja sasa hivi hapa tunavyoongea mimi na wewe, ndege ile kanunua helicopter kashindwa kununua jet.
Kwa ni
Ile jet hiko na yenyewe inapimpiwa, badilishwa masofa, nini, vyoo vya kisasa. Unajua Diamond anapenda ma diamond diamond, ma gold gold, wekiwa mavitu mavitanda yale ya kulala ya kisasa, au sio bwana? Zaidi, kwa sababu yale yalikuwa mle walikuwa wanatumia wazungu ni ya kisasa, lakini ya kisasa zaidi, au sio bwana?
yenye hadhi ya kidiamond.
Yes, ambayo inaenda kugonga mpaka kwenye bilioni karibia 15.
Yaani bilioni 15 kuinunua na decoration kila kitu.
Yes, ile jet, hiyo jet, yes, na kuifanyia hiyo kila kitu karibia bilioni 15 anaenda kufanya. Sasa huyu mtu Tanzania tunatakiwa tushukuru Mungu kwa kumpata huyu kijana, yuko hapa. So helicopter naamini 100%, moja kati ya watu wa kwanza kabisa kupanda nitakuwepo pale. Anakwambia ukweli na nitakuwepo pale, na kama kuna mtu yeyote anabisha tutulie. Mimi nimewaambia niendelee kuhesabu. Niliwaambia wiki jana, niliwaambia wiki 4. Sasa hivi hesabu wiki 3 kutoka sasa hivi. Utaiona jet. Umeona bwana, lengo la Diamond ameniambia mimi Diamond Platnumz, mimi sawa, mimi Diamond kaniambia kabisa kwamba BabaLevo, lengo langu ni kufungua airline. Kufungua airline. Maana nimwambia hii kuendesha uwezekano wa kuweza kuoperate mahelikopta manini manini kama itakuwa ni ghali. Akaniambia BabaLevo, lengo ni kufungua airline, ndo ndoto.
Sawa? Hizi unaona hiyo private jet zinakuja ziwe kuanzia 5 mpaka 20. Hizi helicopter zinazokuja ziwe kuanzia 5 mpaka 15 kwa ajili ya kuanza kufanya nini? Kufungua, kufanya watu wanaweza kukodisha na kwenda kufanya mambo yao kwa bei ya chini. Ushakodishiwa ndege kwa bei ya mserereko. Kama unakodisha Noah tu unaenda Diamond. Lengo ni kusaidia watu. Lengo ni kusaidia watu. So helicopter Mungu amesaidia, nimesema mmeona, na private jet ambaye anabisha atazalilika na yenyewe inakuja. Helicopter ya Diamond ina engine mbili. Hizi helicopter zingine ni engine moja, ikikataa mmeshuka. Ya kwake ina engine mbili. Jamani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na huyu kijana katika hii nchi. Kila siku nawaambieni. So nashukuru Diamond, umeniheshimisha sana, manake nilitukanwa nikaambiwa toa uongo, kiki na vitu kama hivyo. Bora umesema mwenyewe. Kuna swali lingine mwandishi wa habari au niende nikaendelea mambo yangu?
Haya bwana, kwa makadirio labda hiyo helicopter ya Diamond Platnumz umetuambia kuhusiana na hiyo private jet imekula kama milioni 10 bilioni 15.
Yes.
Kwenye swala la helicopter labda ashakwambia gharama yake ni kiasi gani?
Kwa namna ambavyo nimeona ile helicopter gharama itaenda zaidi. Nikitaja sasa hivi nitakuwa nakosa kwa sababu simuona kuna baadhi ya vitu anaenda kuongeza. Aso bana, kwa gharama itaenda juu zaidi. Kwa mimi nadhani cha msingi na cha muhimu tusubirie itoke Nairobi. Na itatoka Nairobi nadhani kama sikosei itatoka Jumapili itakuwa hapa. Sawa? Umeona bana, ikifika hapa nitakupa detail ambayo iko kamili. Nisikupe mafungu mafungu Rick Media, lakini I know everything kwa sababu nimeona receipt Diamond, na Diamond alichokifanya amewapa hela katika mfumo tangu akuma alikuwa analipa tangu mwezi wa kwanza analipa kuhakikisha pap, kuhakikisha pap, kuhakikisha pap. Sasa mambo yamekamilika. Tumshukuru Mungu kwa kutuletea Diamond jamani.
Okay.
Wa Tanzania jamani.
Okay. Basi sawa bwana bro. Mimi nashukuru muda wako wewe kwenye kipindi.
Bwana, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana Rick Media.
Kuna mengine nilikuwa nataka nikuulize lakini isije kukutoa kwenye mudi.
Hamna, mimi hamna kitu ambacho mimi
Kuhusu tetesi za kwamba umeachana na mama mtoto wako iko vipi?
nimemuondosha nyumbani, nimemwambia aende akafanye mambo yake kwa sababu yeye ameona pale nyumbani pana mbana, anataka kuwa uhuru zaidi.
Kwa hiyo umeachana naye.
Yeye simtaki hata kumuona kabisa katika maisha yangu.
Na kwa nini umemchukua mtoto mdogo?
Mimi sasa hivi nina familia, hamna mtoto yupo, anamletaga, anakuja anamchukua.
Mtoto yupo na yeye.
Yeye anaye yeye mwenyewe. Nimemlipia kabisa na mtoto wangu sehemu ya kula, kulala na kila kitu huko, waendelee na maisha yao, waniache na mzungu. Basi that enough, kwa sababu ni mtu ambaye ameshindwa kutulia nyumbani, na soon mtaona nilikuwa naishi na mtu aina gani. Maana sasa hivi hauwezi kujua kama BabaLevo alikuwa anaishi na mtu wa aina gani. Mpe miezi 3, 4, 6, mwaka ndio mtagundua BabaLevo alikuwa yuko katika mtihani mzito.
Sawa, nashukuru bwana bro.
Haina shida ndugu.
Poa poa.